Habari wapendwa watazamaji wa Ovit TV, na siku ya leo tutajifunza umuhimu wa kutumia mboga majani. Kwanza tutajifunza aina za mboga majani tulizonazo. Tuna chainizi, hii ni chainizi hapa, tuna mchicha, tuna figiri, tuna sukuma wiki na pia tuna mboga majani ambayo pia sio muhimu sana kwa mwanadamu, inaitwa cabbage. Sasa tutaanza kujifunza umuhimu wa mboga za majani kwa ujumla. Mboga majani kwanza ni utukufu kwa Mungu, kwa sababu Mungu alipoumba dunia alitupatia agizo la kula mimea ya asili kama mboga majani, miogo hivyo. Kwa hiyo kwanza umuhimu wa kwanza ni utukufu kwa Mungu. Umuhimu wa pili pia wa mboga majani ni kwamba unatuongezea damu mwilini. Mboga majani inaongeza damu mwilini. Utakapokula mboga majani kwa wingi au utakapokuwa umepungukiwa mboga majani kwa wingi, ukila mboga majani kwa mfano mchicha au tembele, inaongeza damu kwa wingi mwilini na kwa haraka sana. Pia mboga majani inaongeza vitamini mwilini mwetu. Mboga majani inaongeza vitamini na vitamini ni muhimu, ongeza damu. Kwa mfano ukienda hospitali ukawa na upungufu wa damu, inaongezwa kupitia mboga majani. Pia inaongeza vitamini. Vitamini ni kitu cha muhimu sana katika miili ya mwanadamu. Utakapoenda hospitali ukakosa vitamini, unaweza ukazorota mwili wako. Kwa hiyo vitamini inaweza kutusaidia kuongeza vitamini, inatusaidia kupitia kula nini? Mboga majani kwa wingi. Kwa ndugu mpenzi wa mtazamaji wa Ovit TV, jukumu lako na ni jukumu langu pia kutumia mboga majani kwa wingi ili kuongeza vitamini katika miili yetu. Lakini pia kuna mboga majani inaitwa mrenda. Inatokana na mboga maboga na bamia. Mboga majani inaitwa mrenda inaimarisha mifupa yetu. Mifupa muda mwingi inahitaji mrenda ili kuweza kuunganisha vizuri na mifupa yetu kuwa imara. Miguu, watu wengi wakikosa mrenda, miguu yao inakuwa haipo imara, inalegalega, akitembea sana miguu inapinda, anaanguka chini. Kwa hiyo tukila mboga majani kwa wingi kama huo mrenda, itaimarisha mwili yetu, itatupatia vitamini na utukufu kwa Mungu pia. Karibu ndugu mpendwa mtazamaji wa Ovit TV katika video nyingine. Karibu sana.